A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wasikilizaji watukufu katika chaneli yetu hii, chaneli ya Turiyu TV, walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo insha Allah, moja kwa moja hebu tuende tukajifunze maajabu na miujiza ya hii Suratul Kahfi. Suratul Kahfi ni sura moja nzito sana katika Qur'an. Suratul Kahfi ni sura mujarabu sana. Suratul Kahfi ni sura ambayo inatumika sana na wale wenye kuijua umuhimu wa Suratul Kahfi. Ndugu zangu, walillahi alhamdu, binafsi zetu hatupendi kukaa na jambo peke yetu, tunatamani kila mtu apate kulijua, lengo na madhumuni kuweza kutafuta radhi za Mola wetu. Sasa hebu leo twendeni tukaijue Suratul Kahfi, na kichwa chetu cha habari cha leo kitasema itumie Suratul Kahfi ili upate kuvuta riziki nyingi, mali pamoja na mambo mazuri mazuri kwa kutumia Suratul Kahfi. Hii Suratul Kahfi ni ipi hii Suratul Kahfi? Naomba tuwe makini zaidi kusikiliza hii Suratul Kahfi. Lakini wakati tunakwenda kuisikiliza Suratul Kahfi, naomba insha Allah kwa wale wote ambao bado hawaja subscribe katika chaneli yetu, naomba tuende tukabonyeze alama ya kusubscribe, na ikiwezekana uendelee kuishare video zetu ili mradi watu wengi wapate kuzitazama na wewe ujizidishie zaidi na zaidi thawabu kwa Mola wako. Sasa moja kwa moja hebu twende tukaitazame hii Suratul Kahfi pamoja na faida yake. Kwanza hebu tumchunguze Mtume anaizungumzia nini Suratul Kahfi. Maana si sura tu ambayo watu wameibuni, bali imeanzia kwa Mtume mwenyewe, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mtume, man qaraa Suratul Kahfi, yoyote yule ambaye atakayeweza kuisoma Suratul Kahfi, lakini yaum aljumaa, iwe utakapoisoma Suratul Kahfi iwe ni siku ya Ijumaa, basi mtu huyu Mtume anasema adhaa lahu minan nuri ma baina aljumaataini, huyu mtu Mwenyezi Mungu atamuangazia nuru baina ya Ijumaa mbili. Yani Ijumaa ambayo umesoma ile Suratul Kahfi mpaka Ijumaa inayokuja, katikati yake hapa siku zote wewe utakuwa umejaa nuru katika mwili wako. Na ndio maana tukasema ili sasa utengeneze mvuto katika mwili wako, jenga mvuto katika mwili wako, jenga baraka katika mwili wako, jenga muonekano katika mwili wako, jenga kheri katika mwili wako kwa kutumia Suratul Kahfi. Itumie Suratul Kahfi uvute riziki nyingi, uvute mali nyingi, lakini uweke muonekano mzuri kwa jamii, watu wakupende, wakujali, wakuthamini. Hii ni Suratul Kahfi. Ukiitumia ukaisoma katika Ijumaa moja, basi Mwenyezi Mungu atakushushia nuru ambayo haitakwisha mpaka ukutwe na Ijumaa nyingine. Ma baina aljumaataini, utakuwa wewe ni mtu mzuri, una mvuto mzuri, una muonekano mzuri mpaka kufika Ijumaa nyingine, ndio itaishia hapo kama hautosoma Suratul Kahfi nyingine. Wapo watu, wakati nakumbuka mimi wakati niko Omani maeneo ya Maskati, lakini katika Wilayatul Amrat, nilikuwa na ndugu yangu mmoja alikuwa akipenda sana kusoma Suratul Kahfi kila siku ya Ijumaa. Ananiambia, Muhammad, twenzetu msikitini, tunakwenda kule Arui kule Masjid Sultan Qabus, tunaingia saa 3 asubuhi, sisi tuko pale. Ananiambia, Shekhe, soma Suratul Kahfi na miujiza mikubwa. Na yeye anachukua Suratul Kahfi anaanza kuisoma. Kiukweli alikuwa anasoma sana Suratul Kahfi, na mimi pia nikawa nasoma sana Suratul Kahfi. Ndugu zetu wa Arabu huwa wako makini sana kufatisha kile ambacho wanachokikuta katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Suratul Kahfi ameisema Mtume hivyo, ila mimi sasa nataka nikakuelekeze namna gani utaweza kuitumia ili kukuimarisha zaidi. Hii nimekupa ya Ijumaa, soma Ijumaa, lakini endapo unataka kusoma Suratul Kahfi, soma mara moja tu siku ya Ijumaa, basi Allah atakupa kheri ya Ijumaa mbili na nuru. Sasa sijui endapo wewe utasoma mara 3, mara 4, mara 5, manake utatisha, utakuwa umefanya kitu kikubwa zaidi. Na kuomba ndugu yangu, soma Suratul Kahfi kadri uwezavyo siku ya Ijumaa, utaona maajabu ya Suratul Kahfi kwa uwezo wake Allah Jalla fi ula. Lakini sasa maelekezo ya pili ambayo ninayokwenda kukupa hivi sasa, tunasema kwamba chukua karatasi nyeupe au sahani nyeupe ambayo haijachorwachorwa maua, kisha andika Suratul Kahfi kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Aya kwanza mpaka aya nambari 5 Suratul Kahfi, ambapo hii inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minin alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaqulu illa kadhiba. Utaishia hapo, utaishia hapo. Aidha, fala'allaka bahi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Ishia hapo katika aya ya 6, kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 6. Iandike katika sahani ama iandike katika karatasi hizo aya 6, Suratul Kahfi kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 6. Ukishaandika ifute kwa maji, au kama ni karatasi umeandika itie katika maji. Kisha baada ya hapo maji hayo yawe ni maji ya mvua au maji ya Zamzam. Ukikosa maji ya Zamzam tumia maji ya mvua, lakini hakikisha unaweka na maji ya marashi, yani marashi rose. Maji haya yatakuwa na asili ya kunukia kidogo. Kisha baada ya hapo, wala sio mambo mengi, ushamaliza kazi yako. Ni hivyo tu katika matumizi. Sasa chukua maji yale, kunywa kidogo, utakunywa asubuhi, utakunywa na jioni, lakini pia maji hayo hayo utakuwa unajipaka katika mwili asubuhi pamoja na jioni, utakuwa unajipaka maji haya. Na sio vibaya kama maji haya utapenda kuyanyunyuzia katika nyumba yako ili kuendelea kuipa nuru nyumba yako na kuendelea kuipa raha nyumba yako, hiyo iwe na muonekano mzuri, sio vibaya. Basi kwa kuyafanya haya, ndugu yangu, utakuwa na nuru ya muonekano, utakuwa na mvuto wa kila sampuli unaotaka wewe, mvuto wa kibiashara, Mvuto wa sekta zote utakuwa unavutia mbele ya jamii za watu. Uwe unagombea, uwe unafanya kitu gani, utakuwa umetengeneza mvuto wa hali ya juu sana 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 sana. Sasa walillahi alhamdu, naomba insha Allah, hebu twendeni tukatumie hii Suratul Kahfi iweze kwenda kutujengea mivuto iliyokuwa mizuri kabisa, lakini pia iweze kutuletea riziki iliyokuwa nzuri. Maana yake atakayetumia kwa staili kama hii ataona maajabu riziki zitakavyomiminikia kama mvua, na pia ataona maajabu namna atakavyopata mali kimaajabu maajabu tu. Wallahi, kuna siri kubwa sana ndugu zangu ya Qur'ani, lakini kwa maelekezo maalumu. Hebu twendeni tukaitumie Suratul Kahfi kwa mtindo kama huo na staili kama hiyo, ili tuende tukapate maajabu ya Allah katika maisha yetu insha Allah. Kufikia hapo nafikiri mtakuwa mmenielewa. Lakini pia naomba nikukumbushe wewe ambaye pengine bado hujapata vitabu vyetu. Tunavyo vitabu ambavyo vitabu hivi ni vya majina 30 ya Allah. Ni vitabu ambavyo vimeandikwa kwa mtindo mzuri kabisa Kiswahili, lakini pia ni majina tumetoa katika majina 99 tukayafanya yenyewe kuwa ni 30 tu. Kwa nini tumechukua 30 na mengine tumeyaacha? Tumeyaacha kwa sababu. Lakini haya 30 tuliyoyachukua ni majina yenye sababu maalum. Uzito wake ama kweli katika dunia yanatisha. Lakini tumekuwekea kwa mtindo wa kwamba ukilisoma jina hili ulisome saa ngapi, kwa mara ngapi, jina hili lina uzito gani, na jina hili limetajwa katika aya gani ndani ya Qur'ani. Yaani tumekuwekea jina moja, tumekuchambulia kitu ambacho hata wewe mwenyewe jina moja tu peke yake kwako linaweza likawa ni mada. Sasa majina tumekuwekea ni 30 na maajabu yake. Nenda kayafanye majina haya, tafuta kitabu hichi, tutafute katika simu, tutakutumia. Tutakutumia kitabu hichi, lakini sadaka yake ni shilingi 15,000. Tutakutumia kwa njia za WhatsApp, na wewe utakitumia aidha ukitaka kukiprint unaweza kukiprint stationery, au unaweza ukakitumia hapo hapo katika simu yako ya mkononi. Insha Allah, nikukumbushe wewe ambaye haujasubscribe, nenda ukabonyeze alama ya kusubscribe ili mradi uendelee kutufuatilia vyema kabisa katika chaneli yetu ipasavyo. Niseme wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.